Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, tukiwa bado tuendelea na msururu wa kumweleza yatima na haki ambayo kwamba inaofungamana na yeye katika mazazi yake. Tumeeleza ya kwamba yatima yuwastahiki kufanyiwa kama vile anavyostahiki kufanyiwa asiyekuwa yatima, kuanzia katika tumbo na mpaka kuzaliwa kwake. Na leo tueleza haki ambayo kwamba baada ya kuzaliwa, tumeeleza baadhi yake na twafika katika haki ambayo kwamba baada ya kuzaliwa afaa kuitwa kwa jina ambalo kwamba ni zuri. Tena kwa watoto wote tuwaite majina ambayo kwamba ni mazuri. Tusiwaite watoto wetu majina ambayo kwamba yenye vituko, kama leo ambavyo kwamba tunavyoita. Tapata majina huitwa Tabu, Shida, Cha Usiku, yani majina ambayo kwamba hayana miguu, haina miguu, haina mikono, majina ambayo kwamba yule anayeitwa lau atakuwa mkubwa umwite Tabu, Cha Usiku, Shida, mwenyewe ataitikia, lakini atakuwa ni machukivu kwake. Mbona majina gani haya? Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake alikuwa akitufundisha kwamba chenye kuzaliwa apewe jina ambalo kwamba lenye kupendeza. Alihusia Waislamu kwamba tuwape majina watoto wetu yenye kupendeza, kwa sababu majina ya kupendeza yana ijabi kwa yule mtoto, majina ya kuchukiza ni salbi kwa yule mtoto. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba majina ya kupendeza na ijabi kwa suluki ya yule mtoto na tumuhi ya yule mtoto, na jina jema wakati anapoitwa yule ambaye kwamba aliyetolewa jina, tartahu nufus, nafsi yake huwa inatulia, inapata tumanini, inapata athari ambayo kwamba iliyo njema, huwa furahi kiufupi, tofauti na jina ambalo kwamba ni bovu. Jina jema hufurahia anapoitwa akiwa mkubwa, tofauti na jina bovu huwa anachukia akiwa mkubwa, bali husababisha alharaj kwa yule ambaye kwamba aliitwa jina bovu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja akatuambia, innakum tud'auna yawma alqiyamati biasmaikum, siku ya kiyama mutaitwa kwa majina yenu, wa asma abaikum, na majina baba zenu, fahasinu asmaakum. Kile ambacho kwamba kinachohitajika baada ya kwamba ametufahamisha siku ya kiyama tutaitwa kwa majina yenu na majina ya baba yenu, basi mufanye uzuri kuwaita watoto wenu kwa majina ambayo ni mazuri. Na bora zaidi ni kufanya haraka kumuita yule mtoto jina. Kwa nini afanye haraka? Kwa siku ya kuzaliwa kwake. Ushafahamiana? Japokuwa imeruhusiwa umuite kwa siku ya saba, lakini ni bora ufanye haraka, usiongojee mpaka ikafika siku ya saba. Utapata watu wengine ukwambia mtoto wangu bado sijamtolea jina mpaka siku ya saba. Naam, yaruhusiwa, ni moja pia katika sunna, lakini ni bora zaidi ufanye haraka kumuita yule mtoto jina wakati anapozaliwa. Sababu mtoto ajulikaniwe yuitwa nani. Huenda ikatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akafa kwa siku ya kwanza au siku ya pili au siku ya tatu. Litakapotokea amekufa kabla ya siku ya saba, itakuwa imethubutu kwa yule mtoto jina na imethubutu kwamba anayerithishwa ni Hamza au ni mtoto fulani.
Kwa sababu amezaliwa istahal, amezaliwa amepewa jina. Utajua ya kwamba nilimzaa mtoto fulani akafa siku ya pili au siku ya tatu au siku ya nne. Tofauti na kumwekeza siku ya saba, utakuwa akifa kabla ya siku ya saba wamrithisha mtu ambaye kwamba alikuwa hana jina, japokuwa yafaa. Ala kulli ni kwamba tuwaiteni watoto wetu majina mazuri na tufanye haraka kuwaita watoto wetu majina mazuri, kwa sababu siku ya Kiyama watu wataitwa kwa majina yao na mababa zao, na utafurahi mtoto wako atafurahi ya kwamba ameitwa kwa jina ambalo kwamba ni zuri, tofauti na jina bovu litakuwa lamletea haraj, mashaka, linamletea dhiki, linamletea kisonono wakati anapoitwa akiwa mkubwa. Huonaje wewe uitwa cha usiku? Huonaje uitwe shida? Yenyewe shida zimejaa kabla hujaitwa, zimekuandama, alafu uitwa na jina la shida ubandikiziwe. Tusifanye hivyo. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilisha majina watu wengine, akiitwa Himara akibadilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili jina liendane na yule mtu na furaha yake. Kwa hivyo na yatima hali kadhalika ni mtoto aliyezaliwa afanyiwe kama hivi ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha linalofaa kufanyiwa yule mtoto afanyiwe, kwa sababu na yeye pia ni mtoto. Imefahamikana. Kisha kunyolewa yule mtoto na yatima anyolewe. Hufika wakati wa siku ya saba akanyolewa, akatolewa sadaka kwa wizani wa nywele ambazo kwamba alizonazo kwenye kichwa chake na dhahabu au fedha. Ndio huitwa siku ya akika, kuchinjiwa yule mtoto. Kwa hivyo na mtoto yatima pia afanyiwe hivyo hivyo. Dhahabu zile, fedha zile hupewa mafukara na masakini. Tena ni sawa sawa kwa mwanamume na mwanamke, isipokuwa katika hakika ndio tofauti. Na hunyolewa, kusafishwa nywele za kichwa na kuondoshewa udhia kwenye kichwa chake kwa zile nywele ambazo kwamba alizozaliwa nazo, na kupewa nguvu za nywele mpya ambazo kwamba zitakazotoka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatufundisha tutolee sadaka kwa neno lake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, mwatahirisha wale watoto na wafanyia tazkia wale watoto, yale kinachotolewa kile kinachotolewa kwa ajili yao. Na hili alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqa anil Hasani bishatin, aqa anil Hasani bishatin wa qala ya Fatima ihliqi ra'sahu wa tasaddaqi bizinata sha'rihi fidda. Akamchinjia Hasan. Kwa riwaya nyingine uchinjiwa wawili na mwanamke uchinjiwa mmoja, na akatolewa kwa ule wizani wa nywele zake ambazo kwamba alizokuwa nazo kwa fedha ama dhahabu. Kisha haquhu fil aqiqa, ay aqiqa ni kichinjwa ambacho kwamba kinachinjwa. Wasumia dhabihatu aqiqa biismi ash-sha'r alladhi ala ra'si as-sabi, huitwa aqiqa kwa sababu kulingamana na nywele ambazo kwamba zinazonyolewa kwa yule mtoto kwenye kichwa chake, ndio maana kaitwa aqiqa. Hina yuladu, sawa. Li'annahu yuhlaqu 'inda adh-dhabhi, zile nywele hunyolewa wakati anapochinjiwa aqiqa, na huchinjiwa mtoto aqiqa siku ya saba kuzaliwa kwake. Na wanazuoni wamekhalifiana katika jambo la aqiqa. Kuna wale ambao kwamba wasema ni sunna mustahab, ambao ni rai ya jumhurul fuqaha katika madhhabu ya Hanafi na Malik na Shafi'i, wasema ni sunnatun mustahab. Kwa neno lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, al-ghulam murtahinun biaqiqatin tudhbahu inda anhu yawm as-sabi'. Wa fi riwayatin ukhra lihadha alhadith an Samrata an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala kullu ghulamin murtahinun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawm as-sabi' wa yuhlaqu ra'sahu Wayusamma, huchinjiwa siku ya saba na akanyolewa siku hiyo ya saba na akaitwa siku hiyo ya saba, kama tulivyoeleza katika kipindi kiliyopita kwamba ni sunna kuitwa jina kwa siku ya saba, lakini ni aula pia kuitwa kabla ya siku ya saba. Na kama tulivyoeleza, Hasan alichinjiwa. Na hikma katika hakika sasa huhesabiwa ni qurbanan yutaqarrabu bihi almaulud, ni sadaka ambayo kwamba hutolewa akitolewa yule ambaye kwamba aliyezaliwa kwa Allah jalla jalaluhu, na huwa ni fidia kwa masaibu ambayo kwamba yanampata yule ambayo kwamba aliyezaliwa, haswa tena kumhifadhi na Iblis, kwa sababu anapotoka na kulia huwa tayari kile kilio kimesababishwa na Iblis, huhifadhiwa na masaibu ambayo kwamba yatakayopitia kwa mikono ya Iblis. Kisha idhara alfarahi wasurur, na kudhihirisha faraha na surur, kwamba wasimamisha sharia ya Kiislamu na kuleta mahaba kwa wale ambao kwamba ni wanafamili na watoto abnai almujtamai, na kuhuisha suna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliyokupa ya mtoto. Ndio hikma ya nini? Ya hakika. Sharti za hakika ni miongoni mwa sharti za udhiya katika wanaoeleza baadhi ya wanazuoni, wakwambia hufai kumchinja aura aliyekauka, kipofu aliyekauka, aliyevunjika au mgonjwa, wala nyama ya hakika haiuzwi wala ngozi yake, na hula al-ahlu, na hutolewa sadaka. Katika masala ya kwamba hakika huchinjwa vipi, katika madhhabu ya Shafi'i ni uchinje kwa viungo. Katika madhhabu nyingine kina Hanbali wasema waweza kumchinja vile unavyotaka, ni umtilie nia kwamba ni hakika. Almuhimu ni kwamba yatima pia afanyiwe kama mtoto ambao kwamba anavyofanyiwa. Masala ya hakika, masala ya kunyolewa, masala ya kutolewa sadaka, yote haya hustahiki na yule ambaye kwamba aliyezaliwa hali ya kuwa ni yatima afaa kufanyiwa. Kisha ana haki ya kutahiriwa mtoto, na yatima pia atahiriwe kama vile anavyotahiriwa watoto wengine. Na kutahiriwa mwajua ni kukata ile kulfa ambalo kwamba gozi lililoko katika dhakari yake. Ushafahamiana? Na khitan katika biladu Sham huitwa tahur, utohara, na ni miongoni mwa sunanul fitra inda wiladati tifl, katika khamsun min alfitra katika Uislamu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alfitratu khamsu min alfitra alkhitan walistihdad wa natfu alibti wa taqlimu aladhafir wa qassu sharib. Na wale almurabbuna almuslimun wamehusisha na wamfanyia himma kwamba watoto watahiriwe, kwa sababu katika kutahiriwa kuna usafi, kuna utahara, na huleta husnu tahsinul khilqa kwa yule mtoto ambaye aliyetahiriwa, na kuweka usawa zile shahwa za yule ambaye kwamba aliyetahiriwa, na ni moja katika unwanu sharia, sawa, na ni yenye kupambanua Muislamu na dini nyinginezo. Uislamu hupenda kutahiri na imewekwa ni sunna kutahiriwa, tafahamiana. Na katika kufuata zile Hanafia ambazo kwamba aliokuja Nabii Allah Ibrahim nazo, Ibrahim alayhi salatu wasalam, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wasema moja ni kutahiri, alimuonjea na kampa mtihani Nabii Allah Ibrahim akalitimiza, moja ni kutahiri. Sasa ni maana unapomtahiri mtoto umefuata ile Hanafia ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kukubali iqraru al-ubudiyya wa imtithalu al-awamir.
Almuhimu ni kwamba mtoto utahiriwa, anapotahiriwa ni kwamba mtoto wa yatima pia afanyiwe kama vile mtoto ambavyo kwamba wetu ambao tunawafanyia katika malezi ambayo kwamba yanaozaliwa wao ni kutahiriwa. Na imethubutu katika tibu alhadith, bimaana utabibu wa kileo, maradhi mengi ya jihazu tanasuli ya kizazi hutokamana na lile kulfa, si gulfa, kulfa, kwa yule ambaye kwamba hajatahiriwa, humfikia yule ambaye kwamba alena lile ligozi ambalo kwamba la kulfa halijatahiriwa. Jihazu tibbi ambazo kwamba za haditha za kileo, wanaeleza ya kwamba yule ambaye kwamba hajatahiriwa hupatwa na matatizo ya tanasul, na bali hupatikaniwa na magonjwa haraka, kimfano wa ukimwi na mengineyo, kwa yule ambaye kwamba hajatahiriwa. Ni maana ya kwamba kinyume cha hapo huhifadhika na yale magonjwa ya tanasul na magonjwa mengine ambayo kwamba yanaopatikaniwa kwa watu ikiwa wewe ukiwa ni mtu ambaye kwamba umetahiriwa. Kwa hivyo ni watoto wetu, tuwafanyie haya ambayo kwamba tumezoekewa na sharia ya Kiislamu kuwafanyia watoto wetu, na kadhalika hivyo hivyo tuwafanyie mayatima ambao wameondokewa na wazazi wao. Huweza ukapata ameondokewa na mzazi wake wa kiume, huweza ukapata ameondokewa na mzazi wa kiume na wa kike wakati anapomzaa. Kwa hivyo ni wale ambao kwamba waliomo chini yao wanaombeba yule yatima, wamfanyie kama vile wanavyowafanyia watoto wao. Wawafanyie hakika, wawafanyie khitani, wawaite kwa majina mazuri, wawafanyie sadaka, wawafanyie kila ambalo kwamba anastahiki kufanyiwa mtoto ambaye kwamba ana wazazi wake, ili yule mtoto akiinukia asijione ya kwamba yeye mbona kuna mambo katika sharia yameelezwa tufanyiwe watoto, mimi sikufanyiwa, yule mwendani wangu alifanyiwa. Asijione ya kwamba ana iltihab, asijione ambayo kwamba ana haraj na mashaka katika ukuaji wake. Tusiwe ni watu hao, tuwachukulieni kama ni watoto wetu, ni watoto wetu. Tuwachukulieni ni watoto ambao kwamba wametukuzwa na Allah Jalla Jalalu. Tuwachukulieni ni watoto ambao kwamba watakaotuingiza peponi. Ana wakafilul yatimi kahatain, mimi na mwenye kumlea yatima kama hivi viwili, vidole viwili, watashindana kuingia peponi. Kwa hivyo ikhwatal amajid, ni nasaha ambayo najipa mimi na wapeni na nyinyi ambao mwone kufuatilia vipindi hivi vyetu, ni kwamba haki ya yatima ni kama kwa akiwa mdogo, ni haki ya yule ambaye kwamba atakayezaliwa akiwa na familia yake. Kile ambacho kwamba anastahiki kufanyiwa mtoto kama yule, kuitwa majina mazuri, na huyu pia muite jina mzuri. Kutahiriwa mtoto kama yule, na huyu pia mtahiri. Kutolewa hakika, na huyu pia mtolee hakika. Usiwe ni mtu ambaye kwamba utafanya kwa huyu na huyu mwingine ufanyii, itakuwa hakupendezi na wakosa fadhila ambazo kwamba wamezoekewa wale ambao kwamba ni wenye kuangalia watoto wao, ni wenye kuangalia watoto ambao kwamba waliozaliwa na mababa zao na mama zao ni yatima, pia afanyiwe kama hivi ambavyo kwamba anamfanyia mtoto wako. Kwa hivyo kipindi hiki twaeleza masala ya yatima, nini afaa kufanyiwa, umfanyie kama vile ambavyo anavyofanyiwa mwanao wakati anapozaliwa, ndio utakuwa umepata thawabu kwa Allah Jalla Jalalu, kwa sababu hukubagua katika kuwahudumia watoto wale waliokuja duniani, ikiwa ana baba na yule ambaye asiyekuwa na baba. Tutakomea hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba wenye kusikia na kuyatendea kazi, asitujalie ni katika wale ambao kwamba wenye kusikia na kuyawacha, kwa sababu moto, walaqad dharana li jahannama kathira min aljinni wal insi, moto umeandaliwa wengi wa watu na binadamu majini, wale ambao kwamba watasikia Wasiedheke, wataona wasione, watasikie wasisikize, watasomewa hawafanyi itibar. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall, kwamba moto umeandaliwa wale ambao kwamba majini na binadamu wana masikizi lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Ndio Mungu akasema katika Suratul Araf, laqad dharana li jahannama kathira minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Kwa hivyo tusiingie katika aya hii ni kwenda kupata mioto baada ya kuambiwa tumeambiwa moto utakaoingia ni binadamu wengi, binadamu na majini. Sababu ya kuingia wana nyoyo lakini la yafqahuna biha, hawaedheki. Wana macho lakini hawayaoni, wana masikizi hawasikizi. Watu hao ni wapotevu kama wanyama, bali wao ni wapotevu zaidi, na hao ndio walioghafilika. Bimaana usikiapo na usifanyie kazi, usomeshwapo na usisomeke, uonyeshwapo na usione, basi utakuwa ni mpotevu zaidi kuliko mnyama, sababu wanyama wengine huambiwa wakasikia. Almuhimu, yatima tumfanyieni kama vile ambavyo kwamba tunavyowafanyia wale ambao kwamba wasiokuwa ni mayatima. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa la afwa minkum. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.